Shekhe Shukeri, kwako nimekuja, moyoni mwangu huzuni yatanda, yatokeayo katika dunia, yani nashindwa
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu cha Ramadhani, naomba jibu, moyo wangu utulie, tukiwa bado tupo na ndugu yetu mpendwa kabisa Ally Al Saalimi akiwa na maoni mapya leo. Ana swali lipi? Ana maoni gani ambayo anataka tuyajibu, tuyabainishe kwa hoja na dalili? Tumsikilize kwanza ndugu yetu mpendwa Brother Lee Ally Al Saalimi ana swali lipi leo, ili tupate kuendelea na kipindi chetu kizuri inshallah taala. Bismillah.
Wanyonge wengi hudhulumiwa na haki zao kutapeliwa, kutwa vilio kwenye mitaa na mitandao najionea, watu wanajililia mali zisizo halali bila takufikiria, kesho akhera si mbali. Kuna nari ilokali kwa wote walokatili, ameyasema Jalali hayo yote kwenye Qur'ani. Iwe hafifu thaqili utayakuta kwenye mizani. Kama ulitenda kheri au shari itadhihiri. Nini sababu sipati jibu, kila kukicha nahisi tabu. Shekhe Shukeri, nipe majibu, moyo wangu pate utulivu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dhulma, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, ni kitu kibaya kilioje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekemea dhulma katika Qur'ani. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ana hadithi chungu mbovu ambazo zinazungumzia swala zima la dhulma na ubaya wake, na kwamba hatima ya madhalimu ni mbaya siku ya Kiyama. Tumsikiliza vizuri ndugu yetu Brother Lee na swali lake na kilio chake ambacho kimemhuzunisha, na kwamba dhulma leo imetapakaa katika ulimwengu. Sasa maoni yetu kupitia channel yenu pendwa, Channel Istiqama, tunasema kwamba baada ya bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anawaelekea kwa maneno madhalimu wote wale ambao wananyanyasa wanyonge, wanadhulumu watu pasina kuwa na haki ya kuwadhulumu. Dhulma haina haki, dhulma haina nafasi kabisa katika Uislamu wetu. Allah mtukufu anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'mal adh-dhalimun, wala usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kughafilika na yale ambayo wanayoyafanya madhalimu. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaakhirisha mpaka siku ambayo macho yatakodoka, wataona kila kitu. Fabasaruka alyawma hadid laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika na dhulma hizi ambazo unazowafanyia watu. Fakashafna anka ghitaaka, kwa hivyo leo tumefunulia upazia zilizokuwa mbele yako. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo ni makali, unaona kila kidogo na kila kikubwa kati yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika au ukiwafanyia ndugu zako wanadamu au Waislamu katika kuwadhulumu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi anasema, ittaqu dhulma, jiepusheni, iogopeni sana dhulma, jiepusheni kudhulumu. Fa inna dhulma dhulumatin yawma alqiyama, hakika dhulma ni viza, ni giza totoro, giza baya siku ya Kiyama. Ndio maana mshairi akasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usidhulumu pindi utapojikuta kwamba wewe una uwezo wa kudhulumu juu ya wanyonge. Fadhulmu marta'uhu yamdhi au yufdhi ila nadabi, bila shaka dhulma mwisho wake, hatima yake ni kujuta au majuto.
Tanamu ainaika walmadhlumu muntabihum, unalala usingizi mnono, wakati huo umelala, uliomdhulumu ameamka kwa ajili ya kukuombea dua au kuomba dua dhidi yako wewe. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami. Haya maneno ya Ali ibn Abi Talib karrama Allahu ta'ala wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Unalala usingizi mnono wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali, anasikia dua ya almuttar, dua ya yule aliyefikwa, dua ya yule aliyemdhulumu. Bila shaka dhulma, ndugu zangu Islam, ni viza vibaya mno siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema wazi kabisa, akitutisha, akituogopesha na dua ya yule ambaye aliyedhulumiwa. Ewe ambaye unayedhulumu, wakati umelala msingizi mnono, wakati unalala ukiwa umetulia tuli tuli, kuna yule uliyemdhulumu ambaye ameamka, anainua mikono yake juu na anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ittaqu da'wata almadhlumi, iogopeni sana dua ya aliyedhulumiwa. Fa innaha tuhmalu ala alghamami, kwani dua hiyo inabebwa katika wingu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia huyu aliyedhulumiwa, huyu mnyonge uliomnyanyasa na ukamdhulumu na ukamtapeli na ukamnyima haki zake, ukachukua yanayomstahiki. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjibu huyu ambaye anayeomba dua, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru hata baada ya muda sio mrefu, nitakunusuru hata baada ya muda maalum ambaye anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua ya Allah, dua ya mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajibiwa, na vile vile Allah mtukufu anakuelekea wewe kwa maneno kwamba atamnusuru huyu dhidi yako na pigo la ajabu litakufika. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, usidhanie ya kwamba wewe ambaye unaidhulumu unabeba dhambi peke yako au unabeba jukumu peke yako, bal yule ambaye atakayemsaidia dhalimu kudhulumu na yule ambaye atakayeridhika na dhulma anayofanya dhalimu, wote hawa dhambi lao ni moja, dhambi lao ni sawa. Anayedhulumu na anayesaidia na anayeridhika na dhulma anayefanyia mwenzake, basi wote hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu, mhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla haujadhulumu, ujue kwamba yupo anayekuona, anashuhudia dhulma zote ambazo unazifanya. Wataawanu ala albirri wala taawanu, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani, wala msisaidiane, msithubutu kusaidiana katika dhambi na uadui. Uadui mojawapo ni kumfanyia uadui ndugu yako Muislamu au mtu mwenzako katika kumdhulumu kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kuwa ni haki yake mwenyewe. Atakusimamisha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kukuuliza kuhusu kila uliyomdhulumu, kwa nini ulimdhulumu. Wa kullu ainin abkaitaha, na kila jicho ambalo ulililiza. Wa kullu qalbin aujatahu, na kila moyo au nyoyo ambazo ulizoziumiza. Katika hadithi, ndugu zangu wapendwa Waislamu, na wale ambao wamethubutu kudhulumu ndugu zao, Allah mtukufu au Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, unsur akhaka dhaliman au madhluma, usikubali kabisa dhulma ikaendelea au ikawa ni kitu endelevu au ni tabia katika ndugu yako Muislam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako sawa kama atakuwa amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba ndugu zangu Waislamu wakashangazwa na hili, wakasema ya Rasulullah, tunajua kumnusuru aliyedhulumiwa, tutamnusuru vipi yule ambaye aliyedhulumu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatujibu akituambia hivi, tahjuzahu, mzuie, au tamnaahu, au vile vile mzuie, usimuache adhulumu, mzibe, mfunge, mweke mbali na dhulma anayotaka kuifanya, au tamnaahu, au mshike mkono, mpeleke katika usalama na usimwache akadhulumu. Kwa hivyo utakuwa umemnusuru ndugu yako ambaye anayetaka kudhulumu kabla hajadhulumu. Na leo nimekuja na kisa kizuri, mpendwa mtazamaji, utakipenda sana. Inahadithiwa ya kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa amesifika kwa kudhulumu, Ana tabia ambayo imemlazimu, amekuwa tabia yake ni dhalimu katika madhalimu, bal alikuwa ni mwenye kusaidia madhalimu wengine katika kudhulumu wenzi wao. La ilaha illallah. Hakutosheka kwamba yeye anadhulumu watu, bali hata imemfikia shaitani kumwacha asaidie madhalimu katika dhulma zao. Kumbuka, anayedhulumu na anayesaidia na anayeridhika na dhulma, wote hawachangia katika dhambi moja kubwa la kudhulumu. Sasa mtu huyu, ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa alikuwa ni mwenye kudhulumu watu, yeye mwenyewe anasaidia wenzi wake katika kudhulumu. Siku moja ametoka, ndugu zangu Waislamu, akafika hadi pwani, akamkuta mmoja kati ya wanyonge anavua samaki ili apate kulisha wanaye, arudi na chakula cha kuwalisha wanaye nyumbani. Kwa bahati nzuri, ndugu zangu Waislamu, au mbaya tuseme, subhanallah taala, yule mvuvi, yule mnyonge mvuvi alivua samaki mmoja mkubwa. Huyu dhalimu, na kwa sababu amezoea kudhulumu, alipendezewa sana na yule samaki ambaye aliyomvua huyu mnyonge. Sasa akaona kwamba nakwenda kumnyang'anya atake astake, na kweli akwenda pale akamwambia, nipe samaki huyu tena, akimsemesha kwa lugha ya ukali, matusi, kejeli na kila aina ya dhulma, ndugu zangu Waislamu, katika ulimi kwanza, nipe samaki huyu. Yule akamwambia kwa unyonge na kwa utaratibu, kwa staarabu, nimemvua huyu samaki, ndio bahati yangu, ndio riziki ya kuwapelekea mke wangu na wanangu nyumbani. Akasema utanipa utake ustake. Yule jamaa maskini akataka akajaribu kuzuia asidhulumu, kuzuia asimchukue samaki, akampiga, akamnyanyasa, akamtukana na akamchukua yule samaki kwa nguvu. Dhulma, ndugu zangu Waislamu, inauacha moyo huu mgumu, hata jiwe linakuwa laini mbele yake. Akamchukua yule samaki. Sasa wakati anamchukua, ndugu zangu Waislamu, yule samaki bado yuko hai, anatapatapa, akamgonga mkono, akamuuma samaki, akamng'ata, akamuuma yule dhalimu mkononi, mkono ukawa na muuma, akaenda akafika hadi nyumbani. Kufika kule bado samaki anatapatapa, hajafa vizuri. Anawakabidhi nyumbani kwake yule samaki watu wake. Yule samaki akafanya haraka fulani hivi, akamchoma katika kidole chake gumba kwa mwiba wake, maumivu yakazidi. Anasema usiku kucha hakulala huyo mtu, usiku kucha hakulala kwa maumivu ambayo aliyokuwa akiyapata katika kidole chake gumba. Asubuhi alipoamka akaona maumivu yanazidi na yanazidi na yanazidi, akakimbia moja kwa moja kwenda kliniki au kwenda hospitali. Daktari katika baada ya kumfanyia vipimo mbalimbali akasema kidole chako hichi lazima kikatwe, na kisipokatwa basi sumu itaenea mwili mzima na itabidi tukate mkono. Sasa akakatwa kidole gumba, ndugu zangu Waislamu, kwa maumivu makali ambayo alikuwa anajua kwamba kuna sumu kali kabisa ambayo amepata kupita miba ya yule samaki. Akakatwa kidole gumba. Baada ya kukatwa kidole gumba, maumivu yakazidi kuwa makali zaidi mpaka ikabidi wamkate hadi dhiraa nzima ikakatwa, ndugu zangu Waislamu. Maumivu yakaendelea, ikabidi lazima wamkate hadi begani, mkono mzima ukawa haupo. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, la ilaha illa Allah. Huyu mtu akaona mambo yalikuwa yanazidi kuwa makubwa, ndugu zangu Waislamu. Akaenda kutafuta fatwa kwa mmoja wa mashekhe. Mashekhe ni tiba, hawa mashekhe ni tiba ya umma, na haya mawaidha tunayoyafikisha ni tiba kwako wewe kujizuia usije ukapata ghadhabu za Allah na laana hapa duniani na kesho akhira. Akaenda kutafuta fatwa kwa shekhe. Yule shehe akamuuliza, je, umewahi kumdhulumu mtu? Na tabia yake kudhulumu, ndugu zangu Waislamu. Akasema kuna siku nilifanya kadha na kadha na kadha, nikamdhulumu mtu samaki, yule mvuvi. Baada ya tukio hilo maumivu yalianza moja kwa moja baada ya samaki kuning'ata. Akasema hautopata tiba au nafuu mpaka umtafute yule mvuvi, yule mnyonge, hata upate kumuomba samahani na akusamehe. Basi yule mtu, ndugu zangu Waislamu, akaenda kumtafuta yule mnyonge mpaka akampata. Akamwambia samahani sana. Akamuuliza, kwani wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu kadha, siku kadha nilikuja kwako nikakudhulumu, nikamchukua samaki, unanikumbuka? Akasema naam, angalia nilipokuijia siku ile nilikuwa na mkono wangu salama salimina, leo sina mkono. Akasema kwa nini? Akasema nimekatwa toka yule samaki wako aliponing'ata mkono, dhiraa, nikakatwa mkono, kisha nikakatwa kidole gumba, kisha mkono, kisha dhiraa, kisha.
Mkono mzima mpaka begani umeshakatwa, sababu sumu isiyekani, na kuomba samahani, na kuomba samahani. Basi yule mtu kwa rehma alionayo toka utotoni, toka alivyolelewa na rehma, akamsamehe baada ya kuona hali ngumu aliyofika. Lakini huyu dhalimu huyu akamuuliza mnyonge, kwani baada ya kumchukua ule samaki kuna dua yote ambayo uliyoiomba? Akasema naam. Akasema nilisema hivi nikimsemesha Mwenyezi Mungu, ewe Allah, huyu jabari huyu dhalimu huyu amekuja kunionyesha mabavu yake maguvu yake mbele yangu, hadi ikafika kuninyima na kunichukulia na kunyang'anya haki yangu. Ewe Allah, kama anavyojiona yeye ana nguvu, nionyeshe nguvu zako na uwezo wako juu yake. Akasema ya subhanallah, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale aliitikia dua yako na ikanipata moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, enyi madhalimu, amkeni na hizi maana, zingatieni wenzenu ambavyo wanaopatwa wangapi wamepatwa baada ya kuwadhulumu watu kwa dua ya hasbi Allah wa ni'mal wakil. Bas wengine waufawidhu amri ila Allah, wakapatikana makansa na maafa katika watoto wao, nafsi zao, mali zao, kila kitu kiwa kibaya. Ndio maana ayuha almadhlum, ewe ambaye unayedhulumiwa, ewe ambaye uliyodhulumiwa, sabran la tahini, usidhoofike. Inna aina Allahi taqdi la tanam, hakika jicho la Mwenyezi Mungu linatoa suluhu la jambo lako wala halilali, linaamua, linatoa amri katika jambo lako, hivyo usilale. Inna aina Allahi taqdi wala tanam, halilali jicho la Mwenyezi Mungu linamuona huyo aliyekudhulumu. Nam qarira alaini wahna khatira, lala usingizi mnono, lala usingizi mzuri, lala tena lala. Kwa nini? Kwa sababu tena nafsi yako iwe tulivu kabisa. Lala wakati unalala, nafsi yako itulie tuli tuli. Faadlu llahi daimun baina alanami, uadilifu Mwenyezi Mungu ni wenye kudumu baina waja wake, baina ya viumbe vyake. Wa in amhala Allahu yawman dhalima, hata kama utaona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa muhula huyu dhalimu, fa inna akhdahu shadidun dhu intiqami, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomchukua huyu dhalimu, basi kuchukua kwake ni kukali, tena analipisha kisasi. Bado hujawaidhika, bado hujawaidhika, bado hujashtuka na dhulma ambazo unazofanyia waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sikiliza Mtume katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, fi sahihi al-Jami' anasema adh-dhulm thalatha, aina dhulma ni tatu. Fadhulmun la yaghfiruhu Allah, dhulma ya mwanzo ni ile dhulma ambaye Mwenyezi Mungu haisamehi. Wa dhulmun yaghfiruhu, na dhulma ambaye Mwenyezi Mungu huisamehe. Wa dhulmun la yatrukuhu, na kuna dhulma ambaye Mwenyezi Mungu haiachi. Sasa ni dhulma zipi ndugu zangu Waislamu? Anasema sallallahu alaihi wasallam, fadhulmu alladhi la yaghfiruhu Allah subhanahu wa ta'ala fashirk, dhulma ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haisamehi kamwe ni kumshirikisha na chochote au na lolote au na yeyote. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kabisa kushirikishwa. Na akasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa adhimu, iliyokuwa kubwa kabisa. Wa amma dhulmu alladhi yaghfiruhu Allah, amma dhulma ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huisamehe, fa dhulmu alibadi anfusahum fima bainahum wa baina rabbihim, ni dhulma ambazo ni madhambi yale ambayo wanayafanya waja wake ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu, au makosa ambayo wanayafanya watu kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo Mwenyezi Mungu kama mtu ataomba msamaha Allah mtukufu akatubu tauba nasuha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe. Wa amma dhulmu alladhi la yatrukuhu Allah, ama dhulma ambaye Mwenyezi Mungu haiachi kabisa, Fadhulmu libadi ba'dihim ba'da, ni dhulma ambayo wanaodhulumiana waja au watu baina yao na nafsi zao. Fulani kamdhulumu fulani, mwenye cheo kamdhulumu mnyonge, mnyonge yani hizo dhulma ambazo zinatokea baina yetu sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziachi. Huenda siku ya Kiyama ukakuta kwamba dhulma uliofanya baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hafifu kuliko dhulma ambayo uliyowafanyia wenzako kati ya wanadamu, kwa sababu lazima zitokee, umlipe haki yake siku ya Kiyama, siku ambayo hauna chochote ambacho cha kumlipa isipokuwa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anasamehe kwa yule ambaye ataamua kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano akajuta kwamba alikuwa anadhulumu watu, lakini pia akaweka azma ya kweli kwamba sintorudia tena dhulma. Lakini pia kama ana haki za watu ambazo alishazinyang'anya au alishazila, hasa kama haki hizo ni haki za mayatima, la ilaha illa Allah, utamjibu nini Allah? Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanaokula mali za yatima, wanaobugia mali za yatima kwa kudhulumu, hakika ya wao wanabugia moto ndani ya matumbo yao, na siku ya Kiyama watatiwa, wataingizwa katika moto wa Jahannam, wapate kuchoma wao na mali ambazo walizokula. Hakuna kibaya, hasa kama mali hizo zitakuwa ni mali za wanyonge ambao ni mayatima. Sasa ndugu zangu Waislamu, anasema mmoja kati ya wanazuoni, anasema hivi: al-amilu bidhulm, yule ambaye anatenda dhulma, anayefanya dhulma, walmuinu alayhi, na yule ambaye anayesaidia hata kwa neno, hata kwa neno hata kwa neno naam, hata kwa ishara, ndio ukafanya ishara fulani ukasaidia ili dhalimu afanye dhulma, waradhi bihi, na anayeridhika, wote sawasia, wote ni sawa. Usiseme sijadhulumu, mimi ni support tu, mimi simo. Hapana, wewe umo, tena umo kikali shekh, umo sana katika dhulma inayofanywa. Ndio maana ihdhar, tahadhari na dhulma na kusaidia na kuridhika au kusapoti. Utakuja siku ya Kiyama ni mwenye kulaumiwa na nani? Ni mwenye kulaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hauna cha kulipa, na utaingizwa katika ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah mtukufu katika Qur'an anasema hivi: wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, watajua vizuri kabisa wale ambao waliodhulumu duniani mporomoko gani, watabilingitia wapi, sehemu gani ambao watakayobilingitia, sehemu gani ambao watavurumushwa na kutupwa. Ayya munqalabin yanqalibun, watajua vizuri. Kwa hivyo kama umejua basi hakikisha umeachana kabisa na dhulma baada ya kusikia kipindi hichi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, hata imethibitika kwamba kwa baadhi salaf walikuwa daiman hawaishi kunasihiana kupitia aya hii ambayo nimeisoma kabla ya kidogo, wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na watajua hawa madhalimu ambao wanaodhulumu mgeuko gani, mporomoko gani, mbilingitio gani ambao watakao, sehemu gani ambao watakaotupa katika moto wa Jahannam. La ilaha illa Allah. Ndio maana kuna baadhi leo tunaishi na watu wangapi ndugu zangu Waislamu ambao wanaodhulumu kwa ndimi zao, kwa mikono yao. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema hivi: almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa haki ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake, hakuwasengenya, hakuwateta, Hakuwadhulumu, hakuwashuhudia dhidi yao shahada ya uongo, hakuwasema uongo kwa uongo, hakuwatangaza vibaya, hakuwadhulumu katika heshima zao, hakuwadhulumu katika mali zao, hakutetea madhalimu dhidi ya wanyonge. Wayadihi, wakasalimika vile vile Waislamu na mkono wake. Kumbuka kisa cha dhalimu aliyemdhulumu mvuvi mnyonge, alikatwa mpaka bega lake kwa dua ya aliyedhulumiwa. Ittaqu da'wata almadhlumi, iogopeni sana. Katika moja ya athar anasema ittaqu da'wata almadhlumi fa innaha tasri billayli wannasu niyam, iogopeni sana da'wa ya aliyedhulumiwa au hawa mliowadhulumu, kwani dua zao zinatembea usiku, zinatembea usiku kwenda kukuhaliki wewe, kukuangamiza wewe. Wannasu niyam, wakati wewe umelala, wakati watu wote umelala, dua za madhalimu, wewe umelala, wao wameamka, zinagonga milango ya pepo. Allah mtukufu anasikiliza, anawaona malalamiko yao, unyonge wao, huzuni zao, majonzi yao, wakati wewe umelala, na litakupiga, itakuijia dharba au dharuba, utajuta siku ya siku ulithubutu kufungua ulimi wako au kumpiga kwa mkono wako yule ambaye uliyemdhulumu. Namalizia kwa kitu kimoja muhimu sana. Anasema mmoja katika wanasema, min ashaddi anwa'i dhulm, katika aina mbaya mbovu kabisa za kudhulumu, an yal'aba adh-dhalim dawru ad-dhahiyya, aekti awe yule dhalimu kama msanii, eti anadai na kujifanya yeye ndiyo aliyodhulumiwa, kwa sababu labda anajuana na kadhi, anajuana na maadvocate, anaweza kuhonga dhidi ya huyu mnyonge. Wayuttahamu almadhlumu biannahu dhalim, ili mahakamani au katika jamii atuhumiwe huyu mnyonge aliyedhulumiwa, heti yeye ndiyo aliyedhulumu, na anaingia jela miaka, wakati huyu anaishi muazzaz mukarram. Usisahau atakuombea dua huko huko jela, na dua ikikufika utapata dharuba wewe, nakwambia utapata dharuba, litakufikia afa ya ima katika mali zako au watoto wako au akaunti za benki zako au kila kile ambacho kinakuhusu wewe, ili muradi dhulma utaharakishiwa hapa hapa duniani kabla hujaondoka, ili uonje ubaya ulioonjesha, uonje sumu, zile sumu ambazo ulizoonjesha ndugu zako ulipothubutu kuwa dhulumu. Al-Imam Sha'rawi alikuwa anasema dhulma, kila kitu, kullu shay'in muajjal ila yawm al-qiyama, kila kitu kinaakhirishwa mpaka siku ya Kiyama, ma ada dhulm, isipokuwa dhulma ya kudhulumu watu. Fala budda an yaqtassa Allahu jalla jalaluhu min adh-dhulmi fi al-hayati ad-dunya, hakuna budi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlipia kisasi aliyedhulumia kwanza hapa hapa duniani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Ali, baada ya yote haya ambayo tuliyosema, uwe umewaidhika wewe na ndugu zetu watazamaji, na tumeanza kuingiwa hofu na dhulma ambayo tunathubutu baadhi ya mara kuwafanyia ndugu zetu. Naomba niwe nimekujibu na limefika, limeeleweka.
Nimekufahamu sana Sheikh Rashid Shukeri, ahsanti sana. Moyo wangu umekuwa ni wenye kuwa na utulivu kabisa, moyo ambao umekuwa na imani kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri, na nataraji kila ambaye amesikiliza kipindi hichi, amesikiliza majibu haya, itakuwa amefaidika sana na mawaidha ambayo umetupatia. Asante sana, barakallahu fik.
Alhamdulillah, nimefurahi kujua hivyo.
Naona kwangu kubwa ghadhabu, ayasemeki na hisi tabu, najiuliza nini sababu.